Da, ili na dhambi nyingi sana. Ni dhambi kubwa kiukweli. Sidhani kama Mungu anaweza akanielewa kwa hii dhambi niliyoitenda. Ila yote na yote, Mungu atanisamehe tu. Atanisamehe tu. Lemi lala bwana. Lala, muda umeenda.
Za asubuhi.
Salama tu za leo.
Salama. Vipi, unaendeleaje mama?
Asante mwanangu, tapona tu.
Maya. Nawacha kidogo, naenda kazini.
Usichelewe kurudi basi.
Sawa.
Haya, kazi njema.
Ah, mama.
Shikamoo.
Shikamo yako itanisaidia nini? Hivi wewe unajifanya bibi huruma sana? Unajifanya ustawi wa jamii. Kama unataka kazi unani bibi huruma, si uende ukasomee ukapate kazi. Sasa unamsaidia wa nini huyu? Kila saa uko naye, unamsaidia kitu gani? Si muache afe. Ana faida gani huyu? Tena wewe siku ya kufa wewe nitapika sadaka. Pumbavu mkubwa. Unang'ania nyumba hii ya kwako. Mwenyewe kafa kaiacha, unang'ania nyumba kila saa umekomaa komaa hapa. Pumbavu wewe. Na wewe utakuwakia moto siku moja.
Mama basi nyamaza. Achana naye. Yaani mtu mzima lakini anagombana kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu. Yaani mtu anaona kabisa unaumwa afu bado anaendelea kuongea maneno yake ya shombo.
Nasikitika sana mume wangu kafa, lakini kipindi yupo yote alikuwa yapo. Ananyanyasa kama hivi kweli? Mimi wa kutafuta kaburi la kuzikiwa.
Usiseme hivyo mama, jikaze. Ndio maana nilishakwambia. Sasa hivi kitu chochote atakachoongea wa kukufanyia wewe, wewe jipe moyo tujikaze. Hata kama unaumia, ficha moyoni mwako. Ukimwonyesha hivi hadharani kama unaumia, yeye ndo anapata sifa na kichwa. Anaona anakuumiza. Kwa hiyo wewe kaza moyo mamangu. Ipo siku tu atajua hii michezo yake anayoifanya yote ni ya kitoto na ya kijinga. Ataacha mwenyewe.
Nafsi yangu inaniuma sana mwanangu. Mimi naumwa vidonda vya tumbo, baadaye nipe pole naambia kufa kweli.
Hivi wewe unajifanya wewe na watoto wa bandia, unazalia juu kama papai eh? Wanajifanya wewe wanakusaidia sana. Ulimuua mwanao kwa sababu upate watoto wa bandia. Hivi unajielewa kweli wewe? Unajitambua eh? Kwa nini wewe hujitambui? Sasa nakwambia hivi, jua litakuwakia siku moja tu. Umenielewa? Hii nyumba sio yako. Nyumba ya kwangu mimi, ya kakaangu. Wewe jielewe. Ah.
Vipi bibi?
Ah, safi tu.
Unaendeleaje?
Ah, safi. Mambo?
Safi, inakuwaje?
Ah, safi tu.
Sasa hapa nimekuja na habari mpya.
Ehe.
Ehe.
Unajua mimi sasa hivi si balozi wa vinywaji vyote Tanzania.
Ha?
Nimepata huo ubalozi. Na sasa serikali, unajua swali limetoka serikalini, nimepigwa simu na serikali.
Sasa.
Hapo ninavyokuambia hapa naitwa huko.
Ehe.
Kuna pombe mpya inataka kuzinduliwa.
Mhm.
Kwa hiyo mimi niko kwenye upande wa kutesti.
Wacha we.
Ehe. Kwa sasa nikasema mimi sitesti peke yangu kwa sababu wewe nilipokusajili nimekuona kabisa unaweza.
Ehe. Ah, wewe.
Umeelewa eh? Kwa sababu mimi nimekuwa kocha, nimekusajili mchezaji umecheza vizuri kwenye kiwango kizuri.
Ehe. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo nimeona sasa mimi siendi kutesti peke yangu.
Hamna tabu.
Nikuchukue na wewe bibi, twende wote tukatesti tule vitu.
Ehe. Sasa si unajua uwezo wangu?
Nakuelewa, nakuelewa kabisa.
Eh? Basi hamna tabu, twende.
Kocha kufanya achana naye huyu utondoke.
Ah, tena na bwege huyu, bwege tu huyu.
Kuwa mtu testi nzima Tanzania nzima kwa testa sio masiala ujue.
Ah, we acha we.
Twenze.
Twende bwana, achana na hilo bwege hilo. Hilo si bwege tu hilo.
Mbona unatapikia tena?
Na testi mitambo. Tulia, na testi mitambo. Mzigo wako. Mzigo wako chukua. Anao mimi ndo under 14. Bingwa wa kunywa pombe Tanzania nzima. Peleka ndani. Lakini mimi ndo under 14.
Wifi. Wifi.
Unataka kunibaka? Sitaki.
Mimi hapa wifi yako, twende ndani.
Baka Nishakwambia sitaki unibake. Toka. Toka hapa.
Wifi.
Nani wewe?
Mimi hapa wifi yako, twende ndani basi ukapumzike.
Bwana toka bwana.
Twende. Wifi. Twende ndani basi, huku nje watu watapita aibu.
Toka, nanyanyuka mwenyewe. Kwani amenileta hapa eh? Toka hapa. Pumbavu eh. Mishakula vitu vyangu, nimekula mwenyewe. Kwani nifuatafuata wewe? Eh? Toka huko.
Twende basi ndani.
Naingia mwenyewe ndani wewe. Tasa mkubwa wewe. Unanifuatafuata nini? Ninakula vitu vyangu kwa starehe yangu. We! Shika adabu yako tasa wewe. Nishakula vitu vyangu mie, nimestarehe, nimefaidi vitu vyangu, nimekula vitu vyangu. Pumbavu wewe. We!
Habari za asubuhi Michosho.
Salama tu mama.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Asubuhi asubuhi nimekuja kukuongea wewe. Tabia unayoifanya mimi sijalizika nayo hata kidogo. Hivi wewe yule wifi yangu unamfanya kama ng'ombe ambaye hana mchunga. Ni kweli unavyofanya kweli? Eh? Unamchukua unampeleka kwa anaenda kunywa, anarudi hapa, yani mambo yake yako hovyo hovyo. Mimi nikuelewe vipi kwa mfano?
Mimi ndo nimemchukua nimeenda kumnywesha pombe au mwenyewe kaenda na kanywa mwenyewe. Mimi nimemchukua nimeenda kumnywesha.
Wewe si ndio unatokaga naye hapo mpaka huko? Mimi nitajuaje kama anaenda mwenyewe au unampeleka wewe?
Sasa hapo mimi nilichokifanya nilichokosea ni nini? Yeye kataka ushindani na mimi. Ametaka tushindane. Na akasema anayaweza.
Kasema eti kaona, si kaona vitu vingi, si kaona vitu gani. Mimi nikamwambia twende, tumeenda. Hata kushindana na mimi. Unajua vizuri mimi. Mimi kwenye pombe yani wewe uniambii kitu. Mimi nikifika baa, bia zenyewe zinaanza kugonga na zinanikimbia. Mimi nakunywa pombe soma siara. Na sizimii, sifeti wala silewi unaponiona mimi niko vizuri. Yaani bia zinaniogopa, usiona hivi? Bia inanikimbia mimi, yani mpaka kuinunua, yani natoa hela bia inanikimbia inaniogopa. Yeye mwenyewe kasobokea. Sasa mtoto kalilia. Unafanyaje? Mtoto kauka, mtoto kauta, mtoto kauta. Amepewa. Ndio huyo sasa ka fresh. Sasa unanipiga mika yeye za nini? Wewe mama vipi? Au unaona donge wewe?
Sikiza nikwambie, mimi sijapenda. Sawa? Na kuomba muache kama alivyo. Hata kama akija akakwambia twende tukanywe, mwambie mimi hapana, mimi siwezi kwenda. Lakini unapomchukua mimi najisikia vibaya. Sasa kama hivi anakuja kama vile pe kalala, yani hana hata habari aina yoyote. Hivyo kweli unachonifanyia jamani?
Angekuwa anaumwa sawa, ningemuonea huruma kwa sababu anaumwa. Lakini ni mzima, mwacha apate kinywaji haribu akili. Unajua sifa au raha ya kuharibu akili ni hivi. Kwanza unaona mimi nilivyokuwa mfupi, lakini mimi nikishaharibu akili, yani nikishakula vitu vyangu, mimi najiona niko mrefu. So juzi nimepigana na watu karibuni 100 wale. Na wote nimewadondosha. Bado kidogo niue mimi. Kwa hiyo mtu mzima tu, mwache mama apate. Kama unahitaji ungana na sisi tuenzetu tukapate kinywaji. Uharibu akili naye mambo yaendelee. Hilo ni donge.
Ndio maneno unayonipa hayo. Nashukuru sana. Ila mimi nilikufuata tu kuja kukuambia maneno yangu mazuri tu. Sasa kama umeshafikia hatua hiyo, nakuomba kuanzia leo wifi yangu sitaki umchukue kwenda naye huko kwenda kunywa.
Alafu sasa nikwambie kitu kizuri sasa kinakuelekea nyumba na imiliki mimi na kwa baba mwenye nyumba. Unajua katika watu duniani ambao wana akili na wazungu wamekaa wamefanya research, wamegundua kuwa watu wafupi ni wana akili sana. Na ndio maana faida yetu ya kwanza, tunapanda gari tunalipa nauli ya mtoto, lakini pili tunaingia shopping za watoto. Hiyo ndio faida ya watu wafupi. Wewe nini mama?
Vipi, mbona niangalia sana?
Hamna, na kuangalia tu ulivyofanana na mamangu. Kasoro unene tu.
Ya ukweli hayo?
Ndio.
Ah, basi nashukuru kama nimefanana na mama yako. Hakika ukijua mimi ndo mama yako.
Sawa bwana. Ila mama, yaani mimi sitoacha kusema haya maneno. Una roho nzuri sana. Yaani tangia tulivyokuja hapa, umetufanya kama watoto wako. Unaishi na sisi kwenye shida na raha, umetupokea kwa mikono yote miwili. Yaani kama dunia ndio ingekuwa watu wote wapo hivi, watu wasingekuwa wanakufa mapema. Ila mimi nakuombea kwa Mungu akuzidishie pale ulipopungukiwa, akupe furaha katika maisha yako, akujalie na mwisho mwema.
Usijali mwanangu, tuko pamoja. Wanakuambia kila mtegemea cha ndugu hufa maskini, lakini kwa sisi tutafika tu. Sawa?
Sawa.
Nashukuru.
Sawa.
Mimi basi niko ndani.
Twizy. Vipi tena? Nini shida babangu? Vipi? Mbona uko hivyo?
Nasikia homa, nasikia homa.
Mimi sina dawa, ngoja basi nikamwite mama.
Usimsumbue. Usimsumbue.
Pole. Apumzika basi hapa. Njoo basi. Asubuhi nitakupeleka hospitali, sawa? Umefanya nini tena? Mbona uliondoka mzima hapa Twizy? Lala basi, lala hata kidogo. Jikaze. Sasa ukiumwa mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Kila kitu sikitakuwa kimekwama. Basi pole. Utakuwa sawa. Kinauma sana. Ndo nini tena hivi umeondoka mzima hapa asubuhi jamani?
Usijali mai. Utakuwa tu sawa. Utakuwa sawa.
Pole lakini lala basi kidogo. Basi.